Yes guys. Yes guys. Ndio maombi tunamaliza maombi hapa, ndio tunamaliza maombi hapa. Watu ni wengi wanaendelea na maombi pale, na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa. Welcome, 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 welcome. Hapa tumeona maajabu sana. Maombi imekuwa kali sana, watu wamekombolewa. Deliverance imefanyika mpaka mlimani, na tukasema Mungu ni Mungu, maana hapa mlimani tunakujanga kuongezewa nguvu, watu kupokea nguvu, na hakika tumeona Mungu amekuwa mwema kwetu. Ukiangalia kama pale unaona SC Blessed yeye ameingia amesema hey Apostle, na ninaona Shinaele na Tish Nash ameingia, praise God Apostle, praise God too. Tuko mlimani hapa, tuko mlimani hapa. Malaika Dad, oh my daughter, God bless you. Na je, karibu ndakuja kuonana. Alice Katuko, hey Apostle, niko ndani leo. Abina, hey Apostle, Joseph, hey Apostle, praise Apostle, praise God Apostle, hey Apostle, hey Apostle. Sevea, yes, Grace Karuga, hey Apostle, Lea Mwendwa, Lea Mwendwa umeachwa leo nyuma aje. Hey Apostle, na uniombee. Lea Mwendwa, Lea Mwendwa ni kama nitaanzia live ndio kuwa wa kwanza ama namna gani? Blessing Wabu, Hero Apostle, Celia Waro Apostle, Penina Bwezwe, hai. Ya nimekumisa sana Apostle Jamu Alpha, Jamu ulipotelea wapi aki wewe? Niko ndani Apostle, karibu sana. Wangu hai Apostle na Maina please, naitwa Lucy. Niombee please, nitakuombea Prinda Kadhule. Hello Apostle Joshua and family, we are tuko salama, tuombee mlimani. Huku mlimani ni maombi tu. Wacha niweze kuwaonesha watu mjue ya kwamba watu wako mlimani. Praise God Apostle, amen. Watu wako mlimani, watu wako mlimani. Hapa ni mlimani, watu wanaendelea na maombi, watu wanaendelea kumuita Mungu. Leo tulikuwa wengi. Charo Charles au Apostle Yomne, Yomne, yes. Nilikuwa nimepotea lakini niko ndani sasa kama kawa. Yes, karibu sana, nice to see you again Apostle. Yeah, tulikuwa tumekuja kuombea juu ya safari. Naona kwamba niwaambie kuna safari. Malaika wa Mungu akaniambia nisiende hiyo nini kabla sijaomba. Na mimi ni nani nikasema lazima nitii roho wa Bwana bila anavyosema. Nikasema siwezi enda kama sija kuja mlimani niombe, maana maroho ambayo tunaenda kupigana nazo si rahisi. So ukiangalia hapa tuko mlimani, tuko mlimani kabisa hapa. Tuko mlimani, tuko mlimani, tuko mlimani hapa. Unaangalia kwamba tuko mlimani, watu wanaendelea na kuomba hapa. Yaani watu wako mlimani wanaendelea na maombi. Yaani watu wamejaa huku ni wengi kabisa kabisa, mpaka watoto. Watu wamekuja kupasti, wamesema leo ni siku ya maombi. Na tukasema leo ni siku ya maombi. Na mimi nimemaliza kuomba sasa, nikarudi kwa gari. At least niweze kuongea na nyinyi. Na Mungu ni mwema. Utanipeleka mlimani. Sasa ndio hiyo ndio nashindangu, hata mimi ilienda wapi? Na venye hiyo ilikuwa smart, tutairudisha by fire by force. Please God Apostle, kindly pray for my family. Roho ya umaskini ya tuandama, hiyo tutang'oa kwa jina la Yesu. Ninaona praise God Apostle, niombee njia zangu zikifunguka, nipate ID na passport niweze kusafiri Kenya. Kwa jina la Yesu naifungulisha in the name of Jesus. Niombee haki Apostle, usinisahau, nimeona Matthew 10:6. Yes, I Apostle, remember me in your prayers. Florence, Apostle Joshua, niombee pesa zangu imekwama na mahali, na pia uniombee bibi ya my brother apate mtoto, amelia sana haki. Pray, praise the life is the the prayer is the to life. Yes, maombi, maombi ni wacha nikwambie. Kama vile samaki hawezi kukaa bila maombi, hata mimi mwenyewe siwezi kaa bila maombi. Mimi ni maombi. Kuna watu leo walikuwa wametoka sehemu za Kitengela, kuna wengine wametoka sehemu za mbali sana, Meru, na wakasema Apostle, nataka utupeleke mlimani, na wamekuja mlimani, wameomba, wameona Mungu. Prayers please, masomo ya my cousin Moses is poor, yes, and I will do. Ayo Apostle, lazima tuende mlimani dry fasting. Yeah, utajua ujui malaika kuja tu, utajua ujui, utajua ujui, lazima tuende dry fasting. Huyo kiti hapa mbele nishikie simu. Lazima tukae nini? Kwa hiyo Apostle, nikumbuke kwa maombi, nipate kazi. Huyu ni kijana ameingia hapa, nishikie simu hivi. Yes, lazima malaika utajua ujui, lazima shika vizuri, lazima tuende nini, lazima malaika, lazima ukikuja, lazima ukikuja, lazima tuende dry fasting. Huku mlimani hatujuangi. Kwanza mimi sijui nilikula mwisho lini, hata ni kama nilisahau nilikula mwisho lini. Nilikula mwisho Monday. Jana hakuna kitu nimeonja, leo yote unaona kwamba niko hapa.
Na kula neno la Mungu. Maana maandiko imesema kwamba hatutaishi kwa mkate peke yake, bali tutaishi kile ambacho kinatoka kwa neno la Bwana. So malaika jipange, ukikuja ni fasting, try fasting. Naweza kupeleka hii mlima wa karibu na kupeleka mlima mbali. Tatembea 2 hours walking. 2 hours walking. Ama namna gani? Utakutembeleza ile mlima inaitangwa ya Bethlehem ya Yuda. Hapo ndio tutatembea. Sijui kama guys mnaniona vizuri. Apostle soon join you. Thank you. Welcome. Esther, ayo Apostle niombee kazi yangu iko chini pia madeni mingi. Napitia kwa kwenu. Esther NK napitia kwa kwenu. Sijui natoka leo jioni ama tunatoka kesho asubuhi. So tunaweza toka leo usiku, sisi ndio tutaamua. Tapitia kwa kwenu. Prayer pastor, I need a husband. Josephine Katonda amesema yeye anataka Bwana na Bwana umpokee saa hii kwa jina la Yesu. Apostle nisaidie kuombea familia yangu. A lot of is going on. Yes. Niliota umepika ungali tupu na kula. Niliota umenipa ungali tupu na kula. Amen. Nimekupigia jioni tukue na appointment wakati tutaenda mlimani. Mimi nataka mlima wa mahali hata kama ni 3 days. Dry fasting mimi niko sawa. Okay, sawa. That is very good. Tutaenda mahali inaitangwa, nitakuonyesha mahali tutaenda 3 days. Tutaenda Katoloni. Tutaenda 3 days ama twende Heavens yetu ile iko huko Nakuru ama twende huko Katoloni. Lazima tuende tu fast hapo. 3 days Mungu aonekane. Apostle niombe mapuu ya tumbo imezidi kila siku kila saa. Karibu sana Apostle, Apostle pray for me, for pray for salary, yes. Itaomba Perez whatever Mombe. Ai nikumbuke kwa maombi, me too Apostle will land and the bus station is in charge. Jessica Zuma, karibu sana. Karibuni watu wangu. Msijali, kujeni. Tukue na maombi, tuombe, tufunguliwe. Ayo Apostle niombe niwache kuumwa na kichwa na kuishiwa nguvu miguu, nafanya job Saudi Arabia. We itakuombea na sijui naitwa nani wangu, utanipigia simu. Alice Katuku, Apostle ombea mtoto wangu, mtu ako na pesa yake amulipe, ako na mwaka mmoja. Yes, mimi nikija nitakutafuta Apostle Nyokabi Maina, unifunze kuomba alkapiza. Yeah, niko na training ya kufundisha watu maombi. Mwanaisha said, ayo Apostle niombee, nataka kuanza biashara. Jacinta na Funa, praise God. Malaika, amen, amen. Hata mimi ulinihesabu for 3 days eh? Asawa, kama 3 days utaweza, karibu. Consolata, Apostle, Bwana Yesu asifiwe, amen. Caroline Osongo, aye pastor niombee, niko mgonjwa, nitakuombea. Sunacho mwenyewe, praise God Apostle and online family. Yes, online family tutarudi, hii itarudi tena kwa nguvu sana. Hayo Apostle Joshua, sala Apostle Joshua, ombea mtoto wangu umwa na kichwa vibaya sana, please pray for me and my family. Like the video, share tupikishe that 15K subscribers before 2025. Aki nikivuka mwaka, yeah, nivuke nikiwa ni 15K. That is glory. Apostle, ombea familia yetu. Mashida ni mingi. Hebu waoneshe watu pale, waoneshe vile watu wako wengi. Toka ngali kwa kioo, toka tu hapa ndani waoneshe. Yeah, guys, tunaendelea tu hapo hapo, tunafanya kazi. Niombe Apostle pesa yangu iache kupotea. Mungu wetu safe. Our prayer lives we ended up using all. Okay? Tutakuombea hiyo roho ikuondokee. Ellen, leo Apostle niombee mimi na familia yangu na mama yangu. We will do. Yes, ombea ango yangu alikuwa kikosi na familia but saa hii ni mlevi. Mama Richa ameonekana bado tufunze kufunga masaa ya kufunga bali fungua na mimi hata sijui. Okay. I will do. Yeah. Menja. Yes.
Mumeongea na Fredi?
Tumeongea na DCI.
Ehe.
Naona tunaweza imake asubuhi ama unataka tuende usiku?
Ni sawa tu, haina shida.
Wacha tuimeke asubuhi, tumeke asubuhi mapema.
Ya tukiondoka hiyo masaa saa 10 itakuwa sawa tu.
Okay. Ile itakuwa mzuri.
Okay, sawa.
Asante.
Sio mbaya. Mbona tu mpangana na driver
Aha.
ndio ati asinini asitulete down.
Yeah, hata nitampigia simu nikitoka live. Niko live by the way. Salimia my fans.
Oh, sawa.
Salimia my fans.
Hello, hi. Ampasa Nyaga, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So mi mzima na Yesu yangu tu ni kuwatakia kila la heri na Mungu tu azidi tunakuwabariki tunapoendelea tena kumkaribia kumaliza Aweze kutenda mema katika maisha yenu na katika hata jamii zenu in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu.
Waambie tunaenda wapi?
Ya siku ya leo usiku tutaondoka tu na tuelekee pande ya Kakamega na huko Kitale.
Kisii, Kitale,
Ya Kitale, Busia, turudi Kisii.
Kisii. Yeah. Yeah. Wow.
Hizo sehemu zote tutazunguka tu kwa ajili ya kufanya hii kazi mzuri ya Mungu. Na kwa hivyo watu wa Mungu tu, mtu asiteseke tu mahali alipo, tuko tayari sisi kuweza kufika mahali pale na kuweza kuwahudumia katika jina la Yesu Kristo, na tuweze kuzidi tu na kuona ule wema na ukuu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu ametuita tuweze kumtumikia sisi zote, na kwa hivyo sisi kama watume tumetumwa tu tuweze kuwahudumia watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Wakisii watuwekee matoke, watuwekee matoke, matoke, matoke. Hai. Wakisii lazima tukuje, lazima tukule matoke. Mimi napenda matoke sana. So Wakisii mnatuwekea matoke, baada ya ibada hapa tutapitia hapo, tutaenda, tutakula saa hiyo, lakini tukirudi tutapitia tukikula matoke. Kwani kunaendaje? Network hakuna. Tumepokea salamu Apostle Nyaka, Hero Pastor Nyaka, Pastor aende Heaven's Gate Nakuru, ndio nitume kijana wangu pia huko kwa 3 days. Pastor, hii church iko wapi? Church iko Thika, Athena, hello Busia tumefikiwa. Bless God. Amen, amen. Mungu awalinde kwa hiyo safari ya imani. Itieni kwetu Kitale, save journey. Oh. Sunasto hapo umetanganyana ati kwenu Kitale. Natasha Joroke, ayo Apostle. Sara Apostle Joshua, niombe naota ndoto ya watu waliokufa kwetu wakipelekwa kuzikwa kwa boma yangu. Sitai pasa, hii church iko karibu Kawosh Githurai. Ni yako imeandikwa Heaven's Gate? No. Yangu iko nini? Iko Thika Athena. Iko Thika Athena. Githurai maybe hiyo si nini, maybe majina inafanananga, lakini yangu inaitwa Heaven's Gate Ministry. Heaven's Gate Ministry. Kama imeandikwa Heaven's Gate Ministry, utajua kwamba ni branch inafunguliwa hapo. Yeah, ayo Apostle. Yes. So guys, sabali tunaelekea pale, na hii mwaka nataka tuombe, maana naona tunaelekea mwezi wa 11, mwezi wa Disemba. Lazima tuombee watu wa Mungu, lazima tuombee watu wa Mungu wabarikiwe, watu wa Mungu wafunguliwe. Lazima tuombee watu wa Mungu waone Mungu, waone Mungu. Watu wametoka mbali, wamesema Apostle Joshua nakuja mlimani. So hii Disemba tunaiombea ili tukivuka mwaka tunavuka mwaka tukiwa watu wengine. So guys, naomba mbarikiwe. Yaani wherever you are, nawaombea neema za Mungu siwabariki, Mungu awainue, awapeleke kiwango cha juu. Sasa kutoka nini? Nikitoka huko ninaanza kuweka mapindios. Pindios after pindios. Nishapata director, so mtakuwa mnapata pindios. Pindio hata kama ni mbili kwa siku mtakuwa mnaipata na mtaona Mungu. God, Apostle, God bless you so much. Yes. Patrick Joki, hello Apostle, karibu sana kwetu Soi. Ya nitakuja. Mimi nataka watu wa Kisii saa hii wako wapi? Watu wenye watanipatia matoke. Nikitoka huko mnipatie matoke, nitakuwa na gari tunaweka hapo nyuma. Yeah. Apostle, niombee sijapata mtu wa kununua shamba. Elizabeth Kang'ethe, tutaomba na utapata mtu kwa jina la Yesu Kristo. So guys, barikiwe sana pile kuliko kiasi. Naona simu zimekuwa mingi na ni watu ambao tulikuwa na appointment. Nikimaliza maombi tuweze kuongea na wao. Yani wakati kidogo. There's God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Yuna Mungu anayetenda. Amen. Pia mngeweka video kwa hii mission, unaenda tutaweka video, lazima tuchukue video, lakini si kwa kila boma, maana wengine hawatakangi uchukue video kwa, inakuwa ni vibaya. Lakini kama watakubali tuchukue video kwa tukiombea watu, tutachukua video. Sisi ni akina nani wanyime video? Najua yangu inakuanga nini, unaenda kwa watu.